Mambo yanayotenda madhalimu. Kila anayefanya mabaya, njia ni hizi, ni mbili. Kuna njia ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuna njia ya kwa sheitani. Kwa hiyo alivyokuwa akiongelea hapa kupitia lile kaburi aliyopita Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema innahuma la yu'adhiban, hawa wawili wanaadhibiwa. Na haya madhambi sisi wote tunayo, kwa sababu unafanya investigation, unaona baadhi ya Waislamu wengi wanakojoa wako wima, na mima kwetu ni chai ya asubuhi, yaani mtu kumzungumza mwingine kinyume na heshima yake, au mtu kutoka hapa anaenda Gongo la Mboto ama anakwenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kutenganisha wanandugu. Haya mambo ni ya kawaida kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atukinge. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nisalimie, lakini kwa sababu ni uwanja wa dawa, huenda yakakufaeni na nyinyi mkapeleka nyumbani. Tena muwe na tabia kama iliyokuwa na maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameshawazuilia wanawake kuja misikitini. Sasa wale waliobakia majumbani, kitu gani kitawafanya kujua kwamba Uislamu upo na mafunzo ya Uislamu yapo? Kwamba sisi ambao tuliohudhuria kupata khutba kama hii nzito, alafu na wake zetu nyumbani hawaelewi kitu. Kumbe lazima wewe uikae na akili kujua kwamba nakuja msikitini kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, halafu papo hapo na mimi niende nyumbani nikawafikishie watu wa nani, wa nyumbani kwetu. Kufa kuko, kufa kuko, kufa kuko. Sisi tunadaiwa kufa. Uhai huyu hapa, maradhi haya hapa, kifo hichi. Lakini sasa kuna baghtatan, kuna kifo cha hafla na kuna kifo ambacho mtu kaumwa kwanza, ameanza katika haya, katika uhai, alafu pili ameingia katika maradhi, alafu baada ya maradhi anafanya nini? Anafisha. Waislamu ndugu zangu, siku moja Mtume wetu Muhammad, kisa kidogo tuishi alafu tusambae. Siku moja Mtume wetu Muhammad amewapigia mfano maswahaba, anawaeleza.